Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kuunlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And as we all know kwamba yule manager wa Diamond Platnumz ambaye tunamfahamu kama Sallam SK, this time around ametajwa kati ya wale watu ambao wamepimwa na kukutwa na hili janga la COVID-19 na sasa hivi yuko karantini. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nataka nikusogezeni kuhusiana na Diamond Platnumz, ikumbukwe siku za hivi karibuni meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK alionekana akiwa na Diamond Platnumz. Sasa nataka nikusogezee story nzima vipi kuhusiana na Diamond Platnumz. Je, ameweza kuliongelea vipi hili swala? Kaa karibu na mimi, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. E bana, ilikuwa ni siku ya jana tu ambapo Sallam SK aliamua kujitangaza mwenyewe kupita katika mitandao ya kijamii na kuweka wazi kwamba ameweza kupimwa na kukutwa na COVID-19, na ilikuwa ni hali ya tofauti kabisa, kwa sababu baada ya kujitaja yeye alifuatia msanii wa Bongo Flava akiwa ni msanii wa kwanza kabisa kuweza kujiweka wazi, na si mwingine alikuwa ni Mwana FA ambaye alikuwa anawakilisha kundi la East Coast Team zamani, lakini this time around alikuwa anawakilisha Let's Keep Good Music Alive, na this time around na yeye amejitaja kwamba ni kati ya watu ambao wamejikuta wakiwa na wameathiriwa na COVID-19. Kupitia katika ukurasa wa Sallam SK alisema hivi: "The results came back, I'm positive with coronavirus", yani kwamba majibu yalitoka na amejikuta kwamba ana coronavirus, "but I'm doing fine now, everything is going well", na anaendelea vizuri. "Be safe for everyone out there", kila mtu awe makini huko nje. "This too shall pass", kwamba inabidi mpitishe ujumbe huu. Na kupitia katika baada ya kuwa ameposti picha ambayo imeandikwa hivyo, aliposti vile caption ambayo imeandikwa hivi: "Habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo na nimeonekana nikiwa na coronavirus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri na afya yangu inaendelea vizuri. Pia nishukuru serikali kwa maandalizi mazuri na huduma anayopata wodini. Kwenye kituo toka juzi nipo peke yangu kama nimekikodisha vile. Wahudumu wana ushirikiano mzuri, Mungu awalinde na awape afya njema, maana wanajitolea nafasi zao kutupatia huduma sisi waathirika. Hili janga la kimataifa linakwepeka kama tutafuata ushauri na saa kutoka kwenye wizara husika. Naomba kwa wote tuwe salama na familia zetu, tuchukue tahadhari mapema. Be strong and be safe everyone out there." Afa akawa ametag R bless us all. Hiyo ni caption ambayo aliandika mtu mzima Sallam SK kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuwa ameandika hivyo, Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude alikuja akaweka maoni yake akasema, "Get well soon manager." Babu Tale akasema, "Hebu video tukuone tujue kama mzima, unatutia off sisi watu wa Moro." Afa akawa amemtag Sallam SK. Mbosso akasema, "Get well soon." AY Tanzania akasema, "Itapita hii ya babu." Akasema watu wanapanikishana sana wakati mgonjwa unachati kama nini, get well soon, akamtag Sallam SK. I am Ravarava akasema, "Pole sana meneja, inshallah Mungu atusimamie." Jokate Mwegelo akasema, "Get well soon Sallam SK, pole sana." Esma Platnumz akasema, "Mungu akuponye meneja," afu akaweka emoji za kushukuru. Rayvanny akasema, "Get well soon Don Mendez." Alafu na Lili akasema, "You will be super fine," akamtag Sallam SK akasema, "You are on our prayers, bless you." Tudi Thomas akaweka emoji za kushukuru akasema, "Bless you brothers." Professor J akasema, "Da, pole sana ndugu yangu, Mungu ni mwema sana siku zote akuponye mapema." Lord Eyez Mweusi kasema, "Get well soon brother, pona chap." Alafu huyu kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Bongo Magazine TZ ikasema, "Mungu akutunze champ." Alafu Sama Platnumz kasema, "Get well soon El Mendez." Mwingine kasema, "Mungu akusimamie boss." Stanley nao kasema salamu, afu akaweka emoji za kushukuru. Danzaki kasema, "Get well soon brother." Official Nos B kasema, "Get well soon big man." Alafu Juliana Kanyomozi kasema, "Ho snap, feel better soon," afu akawa amemtag Sallam SK. I am Smedi weka emoji za kushukuru afu akaweka love. Alafu comment ni nyingi kupitia katika mitandao ya kijamii kufuatia kile kitu ambacho aliweza kukiposti mtu mzima Sallam SK. Sasa kupitia katika upande wa Diamond Platnumz, kitu ambacho alikifanya ni kuweka tu comment hii kupitia katika ukurasa wa Sallam SK ambapo alisema, "Get well soon manager," afu akaweka emoji za fire. Hiyo ndio comment pekee ambayo aliweka mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude.
Katika ukurasa wa mtu mzima meneja Sallam SK au wengi wanapendelea kumuita Mendez. Sasa kikubwa ni pale ambapo Diamond Platnumz hajaonekana kumposti maybe Salam na kumtakia kila laheri kule aliko karantini, lakini ukipita katika ukurasa wa Diamond Platnumz utakuta kitu ambacho amekiposti kiwa cha mwisho ni ngoma ya mtu mzima Mbosso, na hii ngoma ni mpya na inafahamika kama Tamba. Na baada ya kuwa ameposti ngoma hii alisema, "This is my favorite song, listen to this song more than 50 times a day." Yani kwamba ni wimbo ambao anaupenda na anausikiliza zaidi ya mara 50 kwa siku. Don't know why but I can't get enough of it. Yani sijui ni kwa nini na siwezi ni kuishiba hii ngoma. Title of the song akawa ametag Tamba, akawa amesema by Mbosso, available on your digital platform, akawa ameipa promo hii ngoma ya Mbosso. Mbosso mwenyewe akaja akasema big, afu akaweka emoji za kushukuru. Sama Platnumz akaweka emoji za fire. Mama Dangote akaweka emoji za fire pia. Mbini Kuni akaweka emoji za fire. Huyu sitaweza kusoma comment yake. LKTZ ikaweka emoji za fire pia. Miss Judgment ikaweka emoji za fire. Emoji ni nyingi kuliko comment. Alafu Oscar Zejagla akasema nice one bro, akawa ameweka emoji za fire pia. Watu wengi wanaweka matangazo. Kendrick Fabric kaweka emoji za fire, huyu kaweka love. Alafu comment ni nyingi kupitia katika mitandao ya kijamii. Huyu kasema more than fire. Fauzia Cute kaweka emoji za love. Huyu kasema Simba. Kwa hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini alikadhalika mtu mzima Mwana FA na yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kujiunlock siku ya jana na kuweza kuweka wazi kwamba na wenyewe ni watu ambao wamepimwa na kukutwa na hivi virusi vya COVID-19. Sasa tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kina happen kati ya maisha ya Mwana FA na Sallam SK. Ni kitu gani ambacho kinaendelea. Jana mapema kabisa mtu mzima Mwana FA, wengi wanapendelea kumuita Binamu, aliposti video ambayo inamuonesha yeye akiwa amefungiwa na alikuwa anaongea maneno kuweza kuwathibitishia Watanzania kwamba this time around yuko na ameathiriwa na COVID-19, na aliweza kuisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Ndugu, majibu ya vipimo vyangu vya COVID-19 yamerudi chanya, inaudhi, siumwi kabisa, nipo sawa 100% na nimejitenga toka niliporudi ili kuepuka kuathiri wengine. Na kwa bahati hata watoto wangu sijakutana nao kabisa, wapo nyumbani, na waomba tu tuchukue tahadhari kwa kadiri ya uwezo wetu kukwepa usitupate, na hata tukipatwa nao sio tatizo la kivile, hata virusi wake wanaondoka wenyewe baada ya siku kadhaa. Sisi wa nchi hizi tulioandamwa na migonjwa mikubwa mikubwa katika kukua kwetu, haya mafua wala sio kitu cha kututisha, itakuwa tu sawa. Tuweni na amani tu moyoni. Hiyo ni caption ambayo aliandika mtu mzima FA. Alafu Professor J akaja akasema da, hii ni noma sana, pole sana binamu, tuchukue tahadhari na tuendelee kumwomba Mungu, kila kitu kitakaa sawa. Babu Tale kasema watasikia wana wanasema mchongo, mbona unaongea? Pole mheshimiwa, Mungu akutie nguvu. Jokate Mwegelo kasema pole binamu, ugua pole na asante kwa kushare nasi, be blessed brother, kamtag Mwana FA. AYTZ kasema litapita ili na tutalisahau soon, kamtag Mwana FA. Harmonize TZ kasema pole bro. The Real FDQ kasema mkubwa Mwenyezi akufanyie wepesi inshallah, kamtag Mwana FA. Majani kasema pole sana brother. Aunty Ezekiel kasema pole sana baba. Sudi Brown kasema pole baba, get well soon. Jina kwa Rara kama moja za kushukuru, afa akasema pole mzee wangu. Jamaa Odaku kasema da pole. Akasema pole bosi wangu. Mwingine akasema pole sana bro. Miradeo kasema pole sana professor. Good news, uko sawa 100%, hiyo ndio tumeichukua. Alafu Msami Baby kasema pole Mkurungwa, tunashukuru kwa elimu pia, Mungu akusimamie. Akawa amemtag Mwana FA. Mami Baby TZ kasema amen inshallah, get speed recovery. Alafu Wema Sepetu kasema pole sana jamani. Elizabeth Michael Official kasema pole, get well soon. Lulu Diva kasema jamani Mwana FA pole kakaangu da. GDJD kasema ukitoka humo karantini uje na vest. Simba Sports Club Tanzania kasema pole sana mwana Simba mwenzetu, akamtag Mwana FA.
Ni baadhi ya comment ambazo zilikuwa kupita katika ukurasa wa Mwana FA, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Sallam SK pamoja na Mwana FA ni wale watu maarufu wa kwanza kabisa kujitangaza kuwa wamekutwa na COVID-19, na sasa hivi wanaendelea vizuri na wameweza kushukuru serikali the way ambavyo inawaonyesha ushirikiano, the way ambavyo wamekuwa wakipata ule msaada mzuri kabisa kule ambako wako karantini au wametengwa ili kupata huduma kwa ajili ya mtu mwenye COVID-19. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma katika channel yetu ya Elly Media ili tutakuletea updates zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom.